Nelly, najua sasa hivi kuna vitu vingi vinatokea sana kwenye mtandaoni kama vile kuripoti, watu kuripoti kwa account. Jinsi gani hiyo changamoto uko na unailea au namna gani unapenda kushawishi watu labda waache kufanya hivyo au unaona kama ni kawaida? Kwa jua sasa hivi kuna kipindi msanii wa Tanzania ila anasahaulika kijina, YouTube yake ilivutiwa, yenye ilikuwa na milioni kama 1 hivi, akalia mpaka kulia. Kwa upande wako kitu gani kinaweza kushawishi watu ili nao wawe na kale kamoyo ka fulani hivi?
Mi account yangu isharipotiwa several times.
Ndio.
Several times.
Na najua sio mara ya kwanza wewe kusema hivyo.
Yeah, isharipotiwa sana na watu hawajui.
Unazidi kutupostia kila kipindi.
Kuna vitu watu wanafanya bila wao kujua.
Ndio.
Yeah, mimi unaweza ukairipoti account yangu na nikapewa notification kabisa account yako iko reported kwa kosa hili, kwa kosa hili, kwa kosa hili. Ila nikirequest appeal pale, hapo ndo nitakapokushinda. Umeripoti kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye kuripoti lazima uandike reason why you report this account na proof.
Yeah, reason. Na ile proof, na proof. Ndio.
Yeah. Mimi sasa nikija kusubmit appeal pale ndo nitakapokushinda. Kwa sababu mimi najua nisipoajibu Instagram na maana naonyesha kweli nimefeli.
Oh, umefeli. Ndio.
Yule ana reason why I'm repost account.
Ndio.
Lakini sasa nikija kusubmit appeal yangu, hapo ndo nitakupiga kwenye sababu. Na kuna kitu kingine ambacho hata wakijui, Instagram wanaweza kutumia ma-expert wao kukupigia simu wewe kwa ajili ya vitu unavyopost. Mimi napigwaga simu sana several times. Kuna siku naamkaga tu nakuta pale nimeandikwa notification, you have to sign up with this form, na tutakupigia simu, na before tujakupigia simu tutakutumia kwanza SMS ili tukupe feedback, utupe feedback zako na experience yako ulionayo kwa sababu ya Instagram.
Ndio. Ndio.
Una submit ile form, unaweka email yako, unaweka upo state gani, wakupigie saa gani ambayo uko free.
Form ndio.
Na akikupigia simu anakuuliza, vipi, kwa nini unapost hivi, kwa sababu gani? Mbona kuna picha za watu tofauti tofauti, kuna video za watu tofauti tofauti.
Ndio.
Unatoa zile sababu zako wewe. Hivi watu hawajui kama vinawezekana.
Yeah, mi baadhi ya watu wengi hawajui.
Hawajui kama vinawezekana.
Ndio.
Sasa kuifunga akaunti yangu inawezekana, lakini sio kazi rahisi.
Sio kazi rahisi. Lakini kitu gani kinaweza kushawishi watu ili labda wabadilike kidogo? Najua kuna baadhi ya watu wana labda ile elimu ya nyumbani, kitu kidogo labda wanasirika, labda wananuna, lakini hawajui reason behind ya wewe kwa Nelly Nation. Ufafanue reason behind Nelly Nation.
Mimi sijawahi kukaa kwanza nikautafuta umaarufu. Na ni kitu ambacho sio hobi yangu kuwa maarufu.
Yeah.
Na hata mimi sio mtu maarufu. Na umaarufu siutaki. Ila lengo la ile akaunti yangu, kwanza akaunti yangu ina lengo moja tu la kunyoosha watu kuacha kufanya ujinga.
United States of
Sasa hivi vijana wa ovyo.
G. Oh.
Sasa hivi huwa kuna sehemu nafika kabisa naambiwa tusije tukafanya kitu hapo, huyu jamaa akaturekodi akaenda kutupost. Mimi sijawahi kukaa nikamrekodi mtu.
Hizo kwa nishawahi kuzisikia sana.
Yeah, mimi sijawahi kukaa na simu yangu nikamrekodi mtu. Sijawahi. Tangu nizaliwe sijawahi. Eti nikae kabisa na unafanya kitu chako mimi na kurekodi. Sijawahi.
Ndio.
Na sinaga hata huo mpango. Kwanza mimi nikiwa sehemu niko busy. Na siwezi kuwa sehemu for no reason. Lazima niwe na reason why niko hapo. Na reason sio kukurekodi wewe. Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo ndio ile watu sasa wanakuja wewe unairipoti account yangu. Yeah, nikienda kusubmit appeal nasema why nimeipost hii video.
Ndio.
Nawaeleza wale Instagram hii video iko hivi, iko hivi, iko hivi na kwa nini nimeipost.
Ndio.
Labda inafundisha hichi, hichi, hichi.
It's nice.
Na wakija kusoma caption pale exact. Pili, ile video sio mimi ndo nimekushoot.
Ile video.
Ndio.
Nao pia ni watu, hii video imemfikiaje? Ina maana umejirekodi mwenyewe. Kama umerekodiwa kisirisiri, ulikuwa unafanya nini?
Ndio.
Kwa nini usiache? Mimi nikiwa sehemu huwezi kuona nafanya ujinga kwa sababu najua hapa nipo kwenye kamera.
Kila siku.
Kila sehemu nitakayoenda huwa najua hapa Nelly
Hakuna rekodiwa tu.
nipo kwenye kamera.
Satellite kuna kurekodi, kwa unatembea, Nelly anafika hapa, Nelly ni
Yes. Naelewa hata nikienda kwenye masherehe huwa najua hapa Nelly mimi nipo kwenye kamera ya mtu.
Ndio. Sasa Nelly kama Nelly.
Nasubiri tu nifanye nitakachokosea tu kiende dosari.
Dosari.
Yeah.
Nelly kama Nelly, najua unasema eti account yako ni lengo la kushawishi vijana ili wasiwe wanafanya vitu vya ujinga.
Basi.
Lakini kwa sasa bado hawajabadilika.
Sio lazima kila mtu abadilike na ujinga hauwezi kuisha.
Abadiliki. Hautaishaka.
Watu wataendelea kuwa wajinga mpaka tunakufa.
Sio wote ni wajinga.
Umeona?
Ndio.
Ndio maana pale kuna nchi tumecreate pale United States of vijana wa ovyo.
State. Oh.
Kwa hiyo vijana wa ovyo hawawezi kuishi.
Ndio.
Tutaishi nao. Lakini kuna vitu vingi sana tumejaribu kupunguza sana kwenye jamii.
Ndio.
Yeah, yani kuna ujinga fulani.
Ya, yanapunguka.
Kuna vielimu elimu kibao sana tumetoa kuhusu dada zetu kujiposti picha za uchi, kuhusu hivi na hivi.
Yeah.
Kuna vielimu elimu vingi sana tumevitoa na wengi sana wamejifunza na picha za uchi zinatoka, lakini sio nyingi sana kama zamani.
Kuna kipindi zilikuwa yani ovyo ovyo.
Ya, ila hicho zile elimu tunazojitahidi kuzitoa watu hawaoni. Ya, watu wanaona ujinga unaoposti.
Of course.
Ukiposti kizuri hawapo na wewe.
Yani ni hatari sana.
Ukiposti kibaya, oh, Nelly anafanyaga hivi na hivi.
Yani unatukia hautalala.
Lakini uliposti kizuri wamejifanya hawajaona.
Au kaona.
Ndio walimwengu.
Ndio.
Ya, bora walimaragi kuliko walimwengu.
Nelly kama Nelly.
Yeah.
So lakini kuna kauli moja ine Congo Queen au tunaita Louise ameokoka kwa sasa, Louise wa Arizona Makambi alisema eti kuna wabinti au vijana wengi wako na bakiwa, wa vijana wanabaka wanawake sana.
Uliza Majambi.
Ni kauli ni tulikuwa naye live kipindi inaendelea kama wiki 3 hivi inapita, na naamini kuna kipindi ulipost pale,
Kubakwa kwa namna gani? Labda kulazimishwa kingono.
labda ni hivyo eti muficho sana, mpaka naye kuna kipindi alipitia hivyo mpaka akaanza kusema eti wanawake inabidi wafanye nini, wajikague wanawake na wanawake, eti wanaenda kanisani wanavaa kama ile wa ku
Alitoa mfano mzuri sana kwa sababu na yeye alijiinclude humo ndani.
yeah, na anasema kuna kipindi alipitia hivyo, na ndio maana anashawishi wanawake wabadili. Kwa hiyo kauli kama vile Nelly Nation, na utashauri vijana kitu gani?
Ni kauli nzuri, ila siwezi kusema wabakaji wapo. Ya, ila vishawishi vingi sana vinatoka kwa wanawake wenyewe. Mimi nasemaga eti mwanamke kama hupo tayari kuwa na mwanamume fulani, acha kupokea kitu chake kwa namna yoyote ile, acha kupokea zawadi kwake.
Ndio.
Yaani kwa namna yoyote ile usipokee zawadi ya mwanaume kama upo tayari kuwa naye kwenye mahusiano.
Ndio. Mahusiano. Wow, hiyo ni kitu kubwa sana. Waangalie kwa repeat hiyo kauli yake.
Usipokee kitu cha mwanamume yoyote yule kivyo vyote vile kama haupo tayari kuwa naye mahusiano.
Mahusiano.
Hilo moja.
Ndio.
Pili, usimuombe mwanaume chochote kile kama upo tayari kuwa naye kwenye mahusiano. Lakini dada zetu wengi sana wanafika stage ya kulazimishwa kufanya mapenzi for a reason. Reasons kama zile wanaume tumetofautiana attitude.
Ndio.
Wanaume tumetofautiana uwezo wa kufikiria.
Ndio.
Kuna mwanaume tu ukiwa unamsalimia salimia, kaka mambo, kaka mambo, yeye anahisi tayari yule demu ananishobokea ananipe.
Anakupenda.
Yeah, na ipo tayari mimi kuwa naye kwenye mahusiano.
Mahusiano.
Kumbe unamsalimia tu for good. Kuna wanawake kila siku anamuomba jamaa hela. Yeah. I need to buy McDonald's. Sijui I nini na nini.
Ndio.
Yeah.
Jamaa demu anachukulia yule ni rafiki.
Ni rafiki.
Jamaa yuko serious, yule demu atakuwa amenikuba.
Nimekubali.
Kumbe demu hata yupo huko. Yeah. Si ushakula magdana zake za kutosha.
Ndio.
Ushamuomba hela yake ya kutosha. Siku akikuomba mzagamuo, ukimnyima, ndio hiyo sasa mnazinguana, mnaanza kufosiana.
Utafanyaje?
Mkifosiana unaenda kutangaza eti umebakwa. Haujabakwa. Tuliza kipembe mnato, tuliza tamaa, kampani zipo, nenda kafanye kazi yako, utaipata hela yako.
Kazi yako. Ndio.
Yeah.
Nelly, kuna kijana wetu alifungiwa eti amekutaniwa kwenye hotel na mwanamke wa mtu hapo Indiana Police.
Unamzungumzia Clone Universe.
Yeah.
Ah, muuni yule.
Eti kafungiwa, yeye kasema eti caption zake ni eti mwanamke au nende jela.
So kweli
Akachagua jela.
akachagua jela.
Hivi hapo jela.
Ah, malaya yule. Apenda sana. Unajua ma photographer waogope sana. Yeah.
Kiaje?
Yaani kuelewa na photographer ni sana kuelewa na hairdresser. Ya, ogope sana.
Ogope.
Ilikuwa prank tu, ilikuwa prank tu, atafuta zake mileage mjini na kweli ameziokota.
Ilikuwa prank.
Sio mbaya. Wewe umefungwa vipi afu unajibu comment?
Kuna kijana wake akasema eti mimi nitamjibia comment yule host wa The Player Ambition.
The Players Ambition and Podcast.
Yeye mwenyewe kajipost eti mimi nitakuwa na recommend za ma comment.
Ah, yule naye muuni kama wani wengine tu mjini hapa.
Wao wanajaa sana. So Nelly kama Nelly wa ovyo.
United States of vijana wa ovyo, ndo.
Kwa sasa hivi kuna talent sana mu community yetu. Najua ule Gaspar, najua namfahamu, najua mlikutana naye. Kama vile kijana kuna talent sana. Lakini kuna kauli wanasema eti wa vijana wanapenda sana ma collaboration lakini hawapendi kujichungia brand. Na ukasema example, ukasema eti labda anaweza kufanana kama Dogo Armo akiendelea vile.
Ile ya Dogo Amo nilitumia kama utani tu. Unajua kuna watu kabisa unawaona, unaona mwanga hapo unawaka.
Ndio.
Kama yule Gaspar. Yeah. Gaspar ana talent.
Ndio.
Tena talent kubwa sana. Yeah. Gaspar akipata watu sahihi wa kumsimamia anaweza akafika mbali.
Ndio.
Collab sio mbaya, lakini collab isizidi nyimbo zako.
Nyimbo zako.
Mpaka nimeandika ile kuhusu collab zake, kuna issue tayari nilikuwa nimeshaisikia.
Ishi.
Kuna watu tayari walikuwa wameshanipigia simu ya kuwa sasa hivi anafocus sana na collab za watu kuliko nyimbo zake.
Nyimbo zake.
Ile collab aliyofanya Madu ile si ndio ya kwanza mimi kuisikia, lakini kwa nini nilisema vile? Na yeye kufanya ile collab ya Madu sio mbaya, ni kwa Madu of course ni hit song ya Kizo Boy.
Ndio.
Kwa anayekukua hata kwa ajili ya wimbo ule. Lakini tu ukienda kwenye dari yake sasa hivi collab ni nyingi sana kuliko nyimbo zake mwenyewe.
Nyimbo zake.
Ndio maana nilisema lile. Na kwa sababu yeye anajitafuta, bado ni msanii mchanga.
Ndio. Mchanga.
Yeah. Akimpata mtu ambaye anaona kabisa huu kwa huyu nitaokota kitu, afanye naye collab. Ila akimpata mtu ambaye naye anatafuta kitu kwake sasa hivi asifanye.
Asifanye.
Hicho ndio nilichokuwa nakimaanisha.
Ndio shauri tu.
Na ndio nikasema akiendelea hizo collaboration zake hizo,
Ile atakuwa kama Dogo Amo.
DJ Amo alichangamka baada ya mwaka mmoja. Unaona mwelewa wake DJ Amo? Unamwelewa wake DJ Amo?
Wana tupostie nyimbo za mapenzi tu. Yeye anasimamia kwenye mapenzi.
Sije kusema zambi bure.
Anasimamia mahaba.
Yeah.
So vipi kuhusiana na Da Festa hii mwaka? Naona iko kimya sana. Kama vile TV nyingi sana hazichangamui Da Festa. Kwa nini unaona hivyo?
Da Festa ni kitu kikubwa na kitu kizuri sana.
Ndio.
Ila
Naona huu mwaka TV nyingi sana.
Da Festa huwa wapendi sana kujicommit kwa watu. Ni kitu ambacho lengo lao ukifungua ile Da Festa ni kama vile kwa Africans.
Ndio.
Ila matangazo yao yote ya Kiingereza.
Ya Kiingereza.
Umeona kitu kama kile. Na Dafesta ni kitu cha watu.
Ndio, ndio.
Yeah, TV ni kitu cha watu.
Ndio.
Yeah, kila kitu ni kitu cha watu.
Cha watu.
Kwa hiyo watu huwa wanashirikiana. TV, wewe Dafesta, sio kila siku TV zitakuona. Hapana.
Ndio, ndio.
TV nazo kuna muda wanakaa wanasubiri wewe uje uambie kitu.
Ku approach.
Yeah. Sio kila lazima wewe wakuapproach. Hakuna mwanamemba yoyote yule wa Dafesta anayeenda kwenye media kufanya interviews kuhusu Dafesta.
Ndio, ndio.
Anategemea TV tu ndo zimuone yeye. We nani? Yeah. Yaani ifike stage wahusishane TV na Dafesta.
Not the first.
Watu wenye influencing wao na Dafesta. Tunafanyaje hapo kwa upande wa promotion?
Ya media.
Kuna muda huwa wanaweka mabango mpaka yale ma billboard ya barabarani. Kuweka billboard bei gani bro?
Ni pesa.
Ambapo hakiwasaidii chochote.
Ndio.
Ukienda kwenye event zao na vile vitu walivyovifanya hata viendani.
Na ndani.
Unaangalia kwanza hii Dafesta yangu imelenga akina nani?
Ndio.
Kama imelenga wa African, okay, ni wa African wa aina gani? Hawa Afrika unaowajua wewe kabisa na wewe mabillboard kabisa wanaendana. Kwa hiyo watafute wale unaowalenga wale wanataka nini, alafu wapelekee.
Nini?
Mbona utatoboa tena sana tena.
Tena sana tena. Ne.
Kuna watu wakiamka tu tutengeneze sherehe kama iliyofanyika na nili, kama iliyofanyika Kansas ile ya Valentine's Day.
Valentine.
Mbona watu walikuwa kibao tu, waliweka billboard barabarani.
Hapo.
Mbona watu walikuwepo kibao tu na wote walikuwa wamelipa kiingilio.
Mapisi kali zimejaa kule. Mpaka nikasikia simu yako ilivunjika.
Sasa wewe mimi sikuwepo.
Hakuwepo? Au ni kauliza uongo tu?
Uongo hiyo.
Waongo wanajaa sana.
Ila lakini wewe Dafesta ambaye una hela mpaka kuweka billboard unakosa watu. Means kuna sehemu ndogo sana unaikosea.
Yeah.
Yeah.
Ni watu wenye wanalenga.
Umelenga akina nani? Nao watu unawafikia?
Wow.
Kwa sababu walikoanzia ili 2020 kama sijakosea.
Ndio.
2020, 2021.
2019, eh?
No, 2020 the first.
2020. 20.
2020 the first imeanza. Yaani walikoanzia na walipo sasa hivi wao wenyewe wamesahau njia. Hajui wanaenda wapi. Yeah. Yaani huwezi kuona mtu anaenda kwenye media kuzungumzia Dafesta. Yaani huwezi kuona kitu chochote kile wanachokifanya. Wakitoa categories ni nyimbo ambazo tayari zimepita. Yaani wanakuja sana na nyimbo mpya wafuatilie, wanaenda kutoa nyimbo zake za zamani.
Ndio.
Usikuta hata mwaka huu akamweka Kill Telvo na ule wimbo wake wa Far Away. Usishangae.
Tushangae.
Na ni wimbo kama miaka mitatu minne iliyopita.
Na dogo wangu upcoming artist.
Dogo wangu kila mwaka upcoming artist.
Chilibonjo alimbadilisha mwaka.
Umeona vitu kama hivi. Ya, kwa hiyo ni watu ambao vitu vyao wana malengo mazuri sana na inaweza ikawa kitu kikubwa sana.
Ndio.
Lakini hawajui wanawapelekea akina nani.
Akina nani?
Unataka dada yako wewe ashiriki Dafesta, unataka mama yako wewe ashiriki Dafesta, unataka baba yako wewe ashiriki Dafesta, alafu matangazo yote Kiingereza. Bro, tuheshimiane.
Wow. Wazee watashtuka.
Tuheshimiane.
Watashtuka.
Tuheshimiane.
Nelly kama Nelly, I say. Na wana furahi sana kupata na muda kama na huu wa kuzidi kujua mambo mengi kwa sababu wewe ni kichwa cha madui. Hata kama madui tena mna mashauri.
Yeah.
Mna shauri kali sana humu, I say. Nelly kama Nelly, naona sanaa ya sasa inaanza kubadilika. Najua kuna kipindi tukawahi kusema yeye, tukaambia wasanii wa Marekani wapige collab na watu wa nyumbani au waimbe kiruga chetu. Ndio pale Gaspar kaimba Kibembe, yani imeenda vile imehit. Na tukaona Bin Justin kaimba Kibembe imehit. Je, hao wengine wenye wapendi kusikia mashauri ya kichwa cha madui au shauri za media, tuwafanye aje?
No. Kuna kitu ambacho huwa nakisema tena nakirudia.
Kirudilia.
Ya wale wasanii wetu ambao tunawategemea sana hapa Marekani.
Hawezi kutufikisha popote.
Hawawezi.
Kutufikisha popote.
Pote. Kivipi?
Kwa sababu wao huwa wanaenda hatua 1000 mbele. Huwa wanaenda nusu hatua mbele.
Ndio.
Wanarudi hatua 1000 nyuma. Hawawezi kutufikisha popote. Hawa sijui akina Bin Justin, Chidi Boy, Martin Classic, sijui K-Light, sijui nani, sijui Auto Music, sijui nani, hawawezi kutufikisha popote. Kitu ninachokiamini, hichi kizazi kinachokuja sasa kikipata proper watu wanaoweza kuwashika, tunaweza tukafika sehemu kama Afrozaga, kama Easy Gaspar.
Ndio. Kuwashika. Yeah.
Wakipata proper watu wanaweza kuwabeba, kuwasimamia,
Ndio. Wataenda mbali.
tunaweza tukafika sehemu. Lakini tukitegemea hawa wasanii wetu hawa kina Bin Justin, hatufiki popote. Tusidanganyane, tushadanganyana vya kutosha.
Eti anarekodi na simu.
Tushadanganyana vya kutosha. Ni watu ambao wamekimbia sana mpaka wamepapita kwao. Ni watu ambao malengo yani yamegonga mwamba, yani mtu sasa hivi hajui aende wapi.
Ajua ende wapi?
Hajui aende wapi.
Aende wapi?
Si kwa yani, mfano ni huu. Anatoa hit song leo, kinachofuata hapo ni utumbo.
Ndio. So ni ile hapa maintain hawa wachungi ile level.
Hawa maintain ile status.
Na najua kuna mwaka wale mtu aliwahi kusema eti watu wanakimbilia maarufu lakini kuikaa pale kwa maarufu hawawezi.
Yes, of course. Kwa sababu wasanii wetu leo atatoa hit song, nyimbo 5 zitakazofuata unaweza ukansaba vibaya. Hivyo bro, unaimba nini?
Ndio sababu. Ni hatari sana.
Unaimba nini? Unajisikiliza mwenyewe au sisi hatusikilizi? Alafu sasa atafanya huu upumbavu wake, atategemea kila mtu amsupport. Usipomsupport unageuka adui yake.
Adui. Nelly ulikuwa adui sana wa wasanii wetu hapo.
Ndio maana Nelly Nation, Nelly wangu kubwa la maana.
Nelly Nation ya kichwa cha madui. Anyway, Nelly, nilipata na fursa ya kwenda pale sehemu Canada, nikaonana na wasanii wakina Alaska Simba, wakina Derek Clever. Wamesema eti wanalia sana support, hawapati support.
Wanalia wapati support gani sasa?
Support hiyo ya muziki, wanatoa muziki lakini
Kwenye hilo kundi la kina Bin Justin, Martin Classic, K-Light, sijui nani, chukua na wote wa Canada waunganishe humo humo. Tukiwategemea hatufiki popote.
hatufiki popote.
Kwani kipindi kile walichokuwa wanasapotiwa walikuwa wanafanya nini?
Ndio, ndio. Kwa hiyo kuna baadhi ya kipindi walivuma sana.
Walikuwa wanafanya nini? Wanahisi ili quality walikuwa wanaifanya ndio quality ambao wanaifanya mpaka leo.
Nimerudi nyuma kidogo.
Imerudi nyuma, eh? Sasa wewe unataka watu wakusupport vipi wakati unatoa utumbo tu?
Kwa hiyo hiyo ni point kubwa sana hii.
Yes, fanya kazi.
Fanya kazi watu fanya.
Mbona watu wapo? Unafikiri kuna watu hawataki mziki mzuri? Toa hit song, uhitaji support. Nani Gaspar alienda DM kwa nani kuomba support?
Hakuna ni hiti, yani hivi ngali kiti song.
Na wewe toa hiti. Auto Music ile Bongwana Bota alienda kwa nani kuomba support?
Hakuna. Na kiangara?
Kiangara alikuja kwa nani kuomba support?
Hakuna.
Toa ngoma kali wafusikie tupo hapa.
Sasa vipi kwa jua kuna kipindi uliwahi kuongelea kuhusiana na Sedi
Big Sadi.
Big Sadi. Eti nyimbo kajulikana lakini hakujulikana.
Mimi nilikuwa na ntia sumu, ngoma kali.
Lakini hajulikani.
Lakini watu hawamjui aliyeimba ni nani.
Unajua tu fighter.
Toa video.
Oh.
Ndio nilichokuwa nawaambia mimi. Toa video.
Ndio.
Ametoa video, alhamdulillah, muongezea mileage kidogo.
Ndio.
Si ametoa kiangara kali. Ndio hapo sasa wasanii wetu sasa. Anachotakiwa kukifanya sasa ili aendelee ku maintain status na kuiongeza zaidi.
Ndio.
Atoe ngoma kali kuliko au ambayo Iko 50-50 na Kiangara.
Ya kiangara.
Isipokuwa hata 50-50, iwe angalau 40 to 45 na Kiangara.
Na Kiangara.
Lakini tukae tu tusikilize kitakachotoka hapa. Tuuliza huyu ndo aliimba Kiangara, ni watu wawili tofauti.
Ndio.
Ndo wasanii wetu wako hivi.
Ndio.
Yeah.
So Nelly kama Nelly, najua tuliongelea mambo mengi sana kuhusiana na sanaa yetu na kuhusiana na namna gani unasaidia watu. Na pia hapa tuko mbele ya Alobo Vibes TV, na nilikuwa napenda useme kitu kia moyoni kinakuwa na watazamaji wa Alobo Vibes TV.
Alobo Vibe TV ni TV kubwa, ni kitu kizuri sana kwenye jamii, tunakikubali, tuna appreciate na tunawapenda watu. Keep watching Alobo Vibe TV.
Nelly Nation, mtu akitaka kutafute au umpatie mashauri unapatikana sehemu gani?
Mimi nipo kila sehemu, kila sehemu utakayoona Nelly wangu ndo mimi. Iwe Instagram Nelly wangu, TikTok Nelly wangu, Facebook Nelly wangu, Twitter ambao nao ni X Nelly wangu, Like Nelly wangu. Yaani ukiona mtu mwingine anaitwa Nelly wangu, hiyo ni copy, sio mimi.
Hiyo ni fake.
Yeah.
So pia watazamaji wa Alobo Vibes TV, hapa tulikuwa na kipindi cha Story Time. Hii ni kipindi tu kipya cha Story Time, tunaekana watu mwenye kichwa cha madui, watu wote tu, ili tupige story, ili tujue mengi kupitia hewa.
Yeah.
Wow. So na hapo hapo pia usisahau kusubscribe na comment na kushare video. See you around, it's your boy.